Mambo vipi? Karibu leo katika episodi nyingine ya Next Generation Voices, na siku ya leo nitakuwa na mgeni hapa ambaye tutakwenda kujadiliana naye masuala mbalimbali kuhusiana na vijana hasa mabinti, lakini pia kuhusiana na fursa ambazo wanawake wanaweza kupata kupitia mitandao ya kijamii, lakini pia na masuala mbalimbali sasa ya ndoa kwa vijana na mabinti hawa wadogo wanaokua. So, niko na mgeni hapa atakwenda kujitambulisha tumfahamu na kwenda kuongea naye mambo hayo kwa uchache ama kwa ufupi. Mambo vipi?
Poa, niko poa kabisa.
Mzima kabisa. Karibu.
Asante
Nashukuru kwa muda wako, maana najua mwaka wa tatu mambo mengi.
sana,
Hongera pia umedance.
asante.
Unaweza ukatupa anwani yako watu wakufahamu kwanza.
Yeah.
Mm,
Kwa jina naitwa Naomi Joshua, nipo mwaka wa tatu, chuo cha Makumira, nasomea walimu.
mm, mm. Sawa. Mwalimu.
Yeah.
Mwalimu wa nini?
Mwalimu wa geography na Kiswahili.
Mm. Mwalimu wa geography na mwalimu wa Kiswahili.
Yeah.
Sawa Naomi. Sasa kuna mambo kidogo nataka tujadiliane mimi na wewe kuhusiana na vijana. Sasa nyie mabinti, watoto wa elfu ngapi?
2.
Watoto wa 2000. Sawa. Ulishawahi kusikia mtu anakuita mrembo au watu walishakuita mrembo?
Mara nyingi sana,
Mara nyingi unaitwa mrembo. Na mzuri,
mara nyingi sana.
mzuri, mrembo.
Yeah.
Sasa wewe kwako wewe sasa unadhani kuna tofauti kati ya mrembo na mzuri?
Naweza kusema kuna tofauti.
Mm. Mm. Ehe.
Mzuri,
Eh.
mzuri ni mtu amezaliwa, uzuri amezaliwa nao ni mzuri, yani ana upekee wake.
Yaani mtu kazaliwa tu ni mzuri.
Yeah. Ila mrembo kuna vitu tunaongeza
Mm. Kuongeza kama nini sasa?
makeup, kusuka.
Mhm. Na ndio hivi tunaongezea kwenye urembo.
Yeah.
Sawa, lakini mimi naweza nikaongezea hapo kwa ninavyofahamu pia kama ulivyosema mzuri, naamini kwamba kila mwanamke ni mzuri, si ndio? Kila mwanamke tu anapozaliwa ni mzuri tu kwa sababu ya hivyo. Lakini kwenye urembo sasa tofauti kidogo ipo, kwa sababu mrembo lazima ina vitu fulani vya tofauti kidogo ambavyo vingine vitamtofautisha na watu wengine, si ndio?
Yeah.
Vitu ambavyo kidogo na ndio maana sasa kwenye urembo kwamba kuna urembo ule wa asili, yaani mtu kazaliwa na urembo wake wa asili, labda mtu anakuwa na kadimpo, kidoti hapo, mwanya, si ndio?
Mwanya. Yeah.
Lakini pia kwenye urembo mwingine urembo wa kutengenezwa.
Yeah.
Ya labda ni mwanamke sasa ndo pale hizo makeup, ma foundation upige sijui mascara, poda poda nini, hereni, utakuja vipini, mkufu nimeona hapo mkufu wa kipepeo.
Vitu vingi sana.
Kipepeo au
Yeah.
sawa. Sasa ni hivyo, si ndio?
Yeah.
Kwa hiyo nadhani upo kwenye kundi gani sasa hapo? Mrembo, mzuri?
Ah, mi vyote vyote.
Wewe vyote vyote unajiamini kabisa kabisa, wewe ni mrembo ni.
Yeah. Sana. Yeah.
Nadhani kwa sifa hizo ambazo umesema, nadhani wanaume watakuwa wanakusumbua
Kidogo.
kidogo. Wanakusumbua rika gani? Vijana kama sisi wanaume, ikimaanisha baba au wazee kabisa?
Wapo wapo.
Wote
Yeah.
kabisa.
Mm.
Na inakuwa vipi sasa wewe, ina maana inakuwa kwa labda ndani ya wiki au ndani ya mwezi ukiangalia, maana najua kwenye simu yako utakuwa unaona kuna watu ambao wamekutafuta kwa lengo la kuhitaji kuwa na wewe, si ndio? Mwingine anasema nakupenda, yaani kila mtu atakuwa na namna yake. Unadhani wanafika idadi kiasi gani? Ukiangalia haraka haraka,
Inategemeana na ruti zangu. Nikiwa natoka toka wanakuwa wengi, nikiwa ndani.
wanakuona hawakuoni.
Yeah.
Kwa hiyo kumbe mkiwa mnatoka mnakutana na watu wengi, kwa hiyo ni vizuri mwe mnatoka toka.
Sana. Yeah, ni vizuri kwa sababu hamna mtu atakufuata kwenu.
Mm. Kwa hiyo ukitoka utapata mtu.
Yeah.
Kwa hiyo wewe ina maana unatafuta mtu.
Mimi naweza nikasema ndio.
Mtu wa nini sasa, wa kuoa au mtu uko naye kwenye uhusiano? Maana kuna hiyo mtu uko naye kwenye uhusiano tu kwamba utakuwa kwenye uhusiano afu bana, mwisho wa siku kila mtu atakula 50 zake. Alafu kuna mtu mwingine I wish to be this one kwa sababu atakwenda kunioa.
Kwa umri niliofikia naweza nikasema ni mtu wa ndoa.
Mtu wa ndoa. Kwa hiyo hapo unatamani ndoa kabisa na upo single.
Sana kabisa. Yeah.
Hebu angalia kamera kwa.
Yupo single na anatamani ndoa.
Nipo single. Yeah.
Sawa, haina neno la. Pia unatamani ndoa, unadhani una vigezo vya kuwa mke wa mtu? Maana kuwa mke wa mtu ni kazi. Unadhani una vigezo vya kuwa mke wa mtu?
Ninavyo.
Vigezo unavyo kwa mke wa mtu?
Yeah.
Hebu nisaidie hata vigezo viwili unasema hivi ninavyo, nafaa kuwa mke wa mtu. Kuwa Mrs fulani huko.
Naweza kuwa mama bora wa familia.
Unaweza kuwa mama bora wa familia.
Yeah.
Na pia kingine?
Ndio. Naweza kutunza familia.
Kama nini? Yaani unatunzaje familia sasa?
Matunzo ya familia yapo mengi.
Kama moja.
Kumtunza mume.
Unatunzaje mume? Yaani mume anatunzwaje?
Mume anatunzwa vitu vingi.
Kivipi yani sasa huyo mume?
Mume anatakiwa akitoka awe mpendeza. Mume anatakiwa aonekane wa tofauti akitoka huko nje. Vitu vingi.
Kwa hiyo hivyo vitu wewe unaweza kufanya kabisa, na unadhani una fit, unafaa kwenda kuishi kwenye ndoa kabisa.
Naweza kabisa. Ya, naweza.
Hivi ukilewa pombe unakuwaje?
Ah, sijui, sijawahi. Sijawahi kulewa.
Hujawahi, lakini unatamani siku moja ujaribu.
Ya. Hapana.
Na ikitokea umepata mwanaume anayekunywa,
Basi kama ndo wa kwangu Mungu kamleta sawa.
mtaishi.
Taishi.
Ah, kumbe ulevi wa mtu sio changamoto kwako.
Hapana.
Ah, sawa bwana Naomi. Sasa unatumia mitandao ya kijamii?
Ya, natumia.
Kama mtandao gani na mtandao gani?
Natumia Instagram, TikTok, ya, na WhatsApp.
Basi WhatsApp. Ah, sasa tuende kwenye TikTok. TikTok ni mtandao ambao siku hizi unasaidia sana watu kwenye kuwapata umaarufu hivi. Ndio.
Ndio.
Wewe TikTok una followers ngapi?
Kama 12,000 hivi.
12.
Ya, asante.
Hongera. 12 ni kijiji, maana 12,000 hata hapa hawatoshi. No? Unaweza kusimama mbele hata 12,000 kuongea?
Sijui.
Huwezi. Huwezi au hujui?
Sijui kwa sababu sijai.
Ah, lakini kwa TikTok kule mbele ya watu 12,000 unajirekodi video.
Ya.
Ah, sasa TikTok hao watu 12,000 ni wamekutengenezea fursa gani?
Ah, naweza nikasema ni fursa kwa sababu siku nikitaka kuanzisha labda biashara yangu, chochote ambacho kinahusiana na vitu vya mtandaoni, mi nahisi nitakuwa na support kubwa.
Ila kwa sasa bado unafanya tu for leisure, burudani, fun tu, unajisikia muda kujirekodi nini.
Kwa sasa bado. Fani. Yeah.
Na wazazi wakikuona mtandaoni, mwenetu huyu anasoma kweli huko chuo?
Hawana shida kwa sababu matokeo ni mazuri, wanaona.
Wanaelewa
Alafu pia TikTok pia sifanyi vitu vya ovyo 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 sana, vitu vya kawaida.
vya ajabu ajabu sana. Ah, kwa kawaida.
Kwao haviwafanyi wajisikie vibaya.
Havileti noma. Umesuka naona nywele hii, huu mtindo unaitwaje? Mimi sijui.
Tichi.
Pichi.
Yeah.
Ni shilingi ngapi?
30,000.
30.
Yeah.
Na unakuwa unabadilisha nywele kwa muda gani?
Wiki 2 tu.
Wiki mbili.
Yeah.
Kwa hiyo kila baada ya wiki mbili ni 30. Ina maana mwezi wenye wiki 4 ina maana kama 60,000 au?
Hapana, inategemeana, naweza nikasuka minyoosho 2,000 nikatembea nayo wiki nzima.
Na huwazi kabisa.
Hapana, siwezi.
Na ina maana unakuwa sasa ni hela yako tu ya kujitumia bumu ile au na wazazi na kuwa na providea.
Wazazi pia wanashiriki kwa kiasi kikubwa.
Na hizo nini? Ni tips au ndio ni sijui na space.
Kucha zangu,
Na hivyo ni inakuwa gharama yake.
kucha kama hivi mi siweki tips, ni kucha zangu tu. Kwa naweza nikapaka rangi mkono mmoja 5,000.
Sana. Na unapaka tu mkono mmoja.
Yeah.
Lakini hizo hazikuzuii kufanya shughuli nyingine, ufuaji kabisa.
Hapana, hapana.
Unajua kupika?
Najua.
Mbona umefikiria sana kabisa.
Najua.
Chakula gani unapenda sana kupika ukiwa nyumbani?
Ndizi.
Ndizi za aina gani? Ndizi
Aina zote za kukaanga, mtori.
za kuchoma au? Na unapika mtori kabisa.
Yeah.
Sasa ni sifa gani kabila lako nayo ambao unasema hii ni sifa yetu ya kipekee?
Sifa kutokana tu Usemi watu, mimi sina uhakika, sijui.
Una uhakika?
Ya, mimi ninavyosikia sikia nasemaga tu sifa yetu sisi kwamba kuna mapisi wanawake wazuri.
Kabila gani hilo lenye wanawake mapisi? Huyu mtu anasema mapisi wanawake wazuri. Kabila gani?
Wa Iraq.
Wewe ni Mwiraki kabisa.
Ya, kabisa.
Kuna salamu yao anasemaje? Aidoma?
Aidoma.
Si ndio? Sawa bana, kumbe Mwiraki. Na maana kuna tofauti ya Iraki na Wambulu.
Tofauti ipo sababu Mbulu ni sehemu ambayo pia ni Wairaki wengi wanakaa. Kwa ndo maana labda wanahisi wanaitwa hivyo, ila Mbulu hamna kabila la Wambulu, ni Wairaki.
Ila ni Wairaki. Wenyewe wanasema hamna asili huko.
Ya, sisi sio Wabongo kabisa
Sio watu huku Tanzania kabisa. Watu huko wapi Iraki huko.
huko.
Oh, na hata mnavyoongea mnaongelea kwenye koo kama misamiati ya Kiarabu Arabu.
Ya.
Kweli. Kwa kumalizia sasa, Naomi, nisikuchoshe. Una ushauri upi kwa vijana wenzio hasa mabinti? Yaani wewe tu unajisikia kwamba natamani washauri mabinti wenzangu. Hivyo tu kwa ufupi, kwako wewe tu mwenyewe bila kushinikizwa na mtu yoyote.
Okay. Ninachowashauri wa binti wenzangu, tupige kazi, tuchangamke, tutafute hela.
Na ndoa.
Ndio hivyo.
Kwa hiyo mpige kazi, mchangamke.
Ya, tuchangamke, tutafute hela pia.
Wewe una kazi sasa hivi.
Mi sina kazi, mi bado nasoma.
Ila na una role model, mtu unamfuatilia
Tunamfuatilia kwenye nini sasa?
ambaye ana kuinspire kwenye masuala mbalimbali ambayo unaona natamani kuja kuwa kama yeye, nampenda anavyovifanya.
Nampenda Nandy.
Nani?
Ya.
Au mnafanana naye kidogo?
Hapana, sijui nampenda.
Hilo nampenda. Asante sana Naomi. Sasa kwa kuhitimisha, kama ulivyosikia mahojiano hayo nilikuwa na Naomi hapa, kwa namna yake ya kipekee alivyoelezea malengo yake, ndoto zake kupitia mitandao ya kijamii, kwa namna ambavyo yeye fursa anaziona, lakini pia akaelezea kwamba anawashauri mabinti wenzie hasa vijana katika swala zima la kupiga kazi, watu wajitafute, watafute hela na mambo mengine yanakuja. Na tumaini kuna kitu umepata kujifunza, na kama utakuwa na maswali ya kutamani kuniuliza, basi usisahau kucomment hapo chini kwenye video, lakini pia usisahau kusubscribe kama hujasubscribe, au usisahau pia kulike na uhakikishe una share kwa wengine. Asante na